I can support polygamy. In order to satisfy all my five wives, I first of all I will make what is called duty roster. Like on Monday I'll know I'll be going to this woman's house, house na, nini, wife number one's house. Tuesday I'm going to house number two house, and these things are different. You cannot be telling me that nikifanya sex, tukifanya ngono kwa mama nini, mama, bibi wa kwanza leo, nikiingia pale I'll be feeling the same yenye nilikuwa na feel huku. Au watu wako na mchezo tofauti na hizi vitu pia ni tofauti. So utajikuta hata pale ukiingia pale unaenda hata shots tatu na jana pia ulikuwa na zingine.
Then mambo ya polygamy, I think a real man lazima akuwe na bibi kama tatu, nne ama sita. Sababu hii wanawake hii bwana, ufanyie yeye kila kitu. Hata uoe moja tu, ufanyie yeye kila kitu. Yeye ndio hata anapanga hata njama ya kukuoa tena na hii mali yako hii. Sasa lazima ukuwe na kama wanne, tano. Mwana hata kiongozi yoyote, hata mimi ndio maana nasemanga hata tulifanya mistake sana kuchagua mtu mwenye ako na bibi moja. Kiongozi anafaa kuwe na bibi kama tatu. Unatuonyesha leadership kwanza, leadership kwanza. Unaweza linda wanawake tatu ama nne. Sasa mimi na support mambo ya polygamy ambapo hata mimi sasa mimi niko single, lakini nataka wanawake tatu wakuje kwa mpigo. Vile mimi niko saizi niko single, haki ya Mungu. Ambapo hata kama naweza pata, napata kama tatu ama wale matriplets wenye niliona juzi kwa Bena. Nataka hao wakuje kwa fujo, wakuje kwa fujo ni waoe. Nimeomba tu tafadhali, hii ni news ifikie hao watu wanawake tatu. Na waomba iwafikie, nataka wanawake tatu wale matriplets wote wakuje waanze maisha na mimi. Na pesa niko nayo, kwani mimi nakaa mwenye hana pesa?
According to previous time polygamous ilikuwa inakubalika kwa sababu kulikuwa na chakula, kulikuwa na vitu mingi ambayo inaweza fanya mtu akae polygamy. Lakini right now uchumi yenye tuko nayo saa hii iwezi kuallow mtu akuwe na polygamy. Kwa sababu gani? Kama bibi moja mwenye unaishi nayo ndio kuchunga ni ngumu kwako, hata kupeleka ugali kwa meza ni noma kwa hii serikali tuko saa hii. So how comes unaweza kaa na mabibi mawili? Ati umepangia mwingine nyumba pale na mwingine umepangia nyumba huku, mwingine watoto wake wanaenda shule pale, wengine watoto wake wanaenda shule pande hii. It is not easy. Imeumiza wanaume. Kama mwanamke mmoja saa hii inafanya mwanaume wanaamuka saa 7 usiku. Wanaume wa Kenya siku hizi wanaamka saa 7 usiku kwa sababu ya stress na taabu. Only one wife ndio inawatesa. So what about wakiwa na two wives? It is ni ngumu, haiwezekani.
Me as a man, kwa saa hii tunatamani kuoa sana na tukuwe na mabibi wengi, lakini ile shida imefanyikana Kenya ni shida ya uchumi. Ndio maana hata munasema fear men. Fear men, hata niongee kidogo kwa fear men kwanza. Fear men inakuja hivi, mtu umesacrifice, umeng'ang'ana na hii maisha ngumu, umelisha mtu na bado unataka umeenda kupata mtu anachezewa pahali pengine. Hiyo unajua ni fear men imeingia. Mi kama huyu sasa, huyu kwaru huyu nikipata anachezewa, hiyo ni rungu napanga tu. Sasa itakuwa ni fear men. Hii polygamy inakuja sababu ya hii. Nimeamini mtu siku nyingi na siku moja ama siku mbili ama siku tatu amenifanyia mabaya, mi nitaamua kuondoka kwa hiyo uhusiano, nitaanza kushirikiana na wengine wengi, sababu ladies are many.
Fear men is just a narrative yenye watu wanatumia. Unajua hawa wanawake wetu wameleta hiyo kitu kwa level lingine yenye sasa hao ndo wanataka wakuwe first priority. But sisi pia wanaume tunafaa tuangaliliwe tu. Hiyo ni kama gender base. Hii ni kama gender base. Lakini sasa wanatumia hiyo njia sijui fear men. Sasa kama wana fear men, kwani kwa nini wanaishi na sisi kwa nyumba? Si waende waishi na wanyama basi. Hati fear men. Fear men namna gani na wanaishi na sisi kwa nyumba? Na bado sisi ndo tukishateseka hapa, hii pesa yetu ya fear men hii ndo bado wanataka. Sasa fear men gani hiyo?
Tukirudi kwa Biblia, in the book of Isaiah chapter 4, Biblia inaongea kuhusu kuna wakati wanawake watakuwa wengi. And kama ni kweli imefika nini mahali wasichana wako wengi, sasa tukikuwa na mmoja au wengine watabaki aje? Juu ukisoma kwa nini katika hiyo maandiko inasema and in that time men will be few and seven women shall get hold of one man.
Wakisema wacha tu tutumie jina yako, vile tutakavyokula na vile tutakavyovaa itakuwa ni juu yetu. So another thing yenye naweza ongeza kuhusu hii mambo ya polygamy, the reason I'm supporting polygamy, for example, niseme huyu ni bibi yangu amezaa, kuna medical advice, anastahili kukaa kwa muda fulani ndio tuanze tena nini ngono. I'm a man, niko na hisia za kimwili, si ndio? Will I be waiting? Yeah, will I be waiting for all those months ndio nifanye sex? Hiyo itakuwa ngumu. Ama tuseme ako kwa period, sio pia itakuwa ngumu.
Unaweza date mtu hana simu ama ushaipenda mtu na hakuwa anajua?
Well, ninaweza date mtu hana simu. Simu haileti hisia. Simu is just a way of communication. Unaona? Na saa zingine mnaweza kuwa mnatoka karibu, unaweza tembea kumtafuta. Akijua kwako pia anaweza kuja kutafuta. Another thing, kukosa simu pia inaweza prolong a relationship. Sababu hamtakuwa mnashukiana. Kuna simu mingi zenye zinakwazanga mwanaume, especially ukiwa na msichana na anapigiwa simu. Unaona? So kuavoid hizo vitu kama hizo, kama hana simu najua mtatafutiana makosa kwa njia ingine, lakini si kwa simu. We all agree that simu imeharibu ndoa mingi ama uhusiano mingi. So it is, mimi I'm comfortable with dating someone without a phone.
Okay, kudate msichana mwenye ana simu sio hoja. Inalingana tumedetiana wapi na tumepanga tukutane wapi na tulipatana wapi. Hiyo hapo hapo tu, kama ako serious na niko serious, tutaenda tukutane hapo. Hiyo kazi itakuwa imeanza hapo, sababu hana simu na hiyo siku tumekutana na akuje ajue keja yangu. Hapo uhusiano bila simu imeenda shwalala. Okay, baadaye si next day tunapanga kutoka kwa hiyo keja yangu. Sasa kutoka hapo tutakutana kwenye keja yangu, ama ikishindikana sio keja yangu, tumekutana lodging fulani. Hiyo lodging ndio tunapanga kazi ingine. Na pocket money yake, unajua kudate msichana mwenye ana simu pia ni mzuri. Hata kusumbua na kutumie nitumie sijui nini fare, atakuja tukutane hapo na ile pocket money yenye nilikuja nayo atawachiwa hapo. Kutoka hapo hakuna uhusiano hadi siku yenye tutakutana tena.
Kati ya msichana kienyeji na wewe wenye wamelelewa town, unaweza date mgani?
Well, heri ule wa town mwenye amekomaa. Sababu heri huyo wa town mwenye amekomaa. Sababu gani? Wanasemanga kwa Kiswahili, mjinga akierevuka, werevu wako mashakani. Heri udate wa town kuliko wa kienyeji. Sababu ule wa kienyeji ukimleta aanze kuchanuka kidogo, atakusumbua, mtasumbuana kwa relationship. Sababu ataanza kujiona anaweza attract wengi. Sasa hatakuwa na shughuli yako sababu wengi watakuwa wakimuita, lakini ule wa town amezoea kuitwa. Ninasikia watu wakisema ati ule kienyeji ukileta town anaweza fanya vitu zenye hakuna, sijui kuweka viatu kwa fridge. Hizo nazo ni vitu unaweza fundisha mtu. It depends again na mahali mtu ametoka. I think that's not a big deal. Hata ukimpata kama hizo ndio zinaweza kosi, hizo nao sina shida nazo. Shida ni akierevuka hapa town, akianza kuchanuka, utakuwa na shida. Utafukuza ndege kweli kweli kwa hiyo shamba.
Mi kati ya kienyeji na mwenye amechanuka, sana sana I prefer mwenye amechanuka. Ni sababu gani? Amechanuka na inalingana na ako situation gani. Kuna wengine wamechanuka lakini situation yao ni mbaya. Ukikutana na yeye utalindwa vizuri tena sana. Lakini huyu wa kienyeji akije town kama saa hii, ataanza kutafuta mafuta ya Carolite, ataanza kutafuta manywele yako anashukaga kwao, hapo naye ameanza kushuka, amepindua kichwa hivi, angalie nyuma, angalie nyuma, aone yeye ni mzuri. Si ataona kama mi ni mjinga huyu mwenye amemleta. Tena anapata mwenye anavaa kiatu ya duka, sio ya mtumba wala ya nini. So unaona sasa mi nilimchukua kama navaa kiatu ya duka, ameshanijua tu tayari, sio mtu amechanuka. Sasa yeye amechanuka zaidi yangu.